Kuzaa, hakika hawataokoka. Wakati waonapo salama na amani, ndipo uharibifu uwajiapo kwa ghafla. Wakati ambapo wametaabika, wakati ambapo walihangaika kupambana ili wapate raha, ule wakati wanasema sasa acha na sisi tule raha, acha na sisi tustarehe angalau kidogo. Ule wakati wa mafao ya uzeeni, ndipo uharibifu unakuja kwa ghafla, ndipo vita inainuka. Inaitwa vita nyuma ya ushindi. Bwana Yesu asifiwe. Inaitwa vita nyuma ya ushindi. Wakati umepambana ili ushinde, wakati umehangaika ili upate matokeo, ule muda unapopata matokeo unasema sasa ni wakati wa kustarehe, ndipo vita tena inainuka. Nyuma ya ushindi inainuka vita. Bwana Yesu asifiwe. Na juzi na jana tumeanza kuangalia habari ya watengeneza vita, na tumeangalia sehemu ya kwanza ya watengeneza vita, tukasema ni wale ambao walinufaika au wanapata faida, wanafaidika na teso lako, au wanafaidika au kunufaika na kile ulichokiokoa, kile ulichokikomboa. Kama kuna mtu wa familia yako ambaye alikuwa kwenye mateso, ambaye alikuwa kwenye shida, alikuwa kwenye changamoto, au mtu yoyote ambaye ulikuwa unamsaidia, yule mtu alikuwa kwenye mateso, wale waliokuwa wananufaika kwa mateso ya yule mtu au ya kile kitu ambacho wewe umeshughulika nacho ili kukikomboa, na unasema sasa hapa nimekipata, hasa hapa nimekikomboa, angalau kinaweza kuwa hai. Wale watu waliokuwa wanapata faida na kile kitu huwa wanainua vita baada ya wewe kukikomboa. Na mbaya zaidi, huwa hawashughuliki na kile walichokikomboa, wakati mwingine wanashughulika na yule aliyekikomboa. Bwana Yesu asifiwe. Unapokuwa unaomba kwa ajili ya watoto, unaomba kwa ajili ya kanisa, unaomba kwa ajili ya vijana wa Tanzania, ya kwamba Mungu awaokoe, Mungu awakumbuke. Unapoomba kwa ajili ya vijana waliopo kwenye vyuo, ya kwamba Mungu awakumbuke, na Mungu akawakumbuka. Wengine hata hauwajui. Mungu anapowakumbuka wale akawaokoa. Adui aliyekuwa anapata faida kupitia wale vijana kupotea, anaanza kufanya vita na wewe. Bwana Yesu asifiwe sana. Ni ya baba mwenye nyumba, mpigie Bwana Yesu makofi. Haleluya. Amen. Ninamshukuru Mungu sana ambaye ametupa neema tena ya kukusanyika nyumbani mwake jioni ya leo ili tuweze kumfanyia Mungu ibada. Ninamshukuru Mungu sana kwa ajili yako, kwa kukusaidia wewe kupata nafasi ya kusogea tena nyumbani mwake jioni ya leo. Lakini pia nanyenyekea sana mbele za Mungu kwa ajili ya baba yetu mchungaji ambaye ameendelea kutuongoza vema na kutuelekeza vema. Asante sana baba mchungaji na watumishi wa Mungu ambao tuko nao hapa madhabahuni jioni ya leo. Nikukaribishe tena katika Ijumaa hii, Ijumaa ya maombi, pamoja na wewe mpendwa wetu unatufuatia kwa njia ya TV online. Karibu pia tushiriki pamoja ibada hii ya masifu ya jioni, ikiwa ni Ijumaa pekee, Ijumaa ya maombi. Bwana Yesu asifiwe. Na leo ni siku ya maombi, kwa tutaomba. Kwa jiandae kuomba. Wale ambao wanajua kuwahi nyumbani, basi unaweza kuondoka sasa hivi tu ukatangulia kwenda. Lakini leo tutaomba. Tumekuwa na upako mzuri wa nyimbo hapa, sasa ni zamu ya neno na kuomba. Kwa kama una haraka, salimie nyumbani na nyamaza ili uondoke. Basi kama uko tayari kuambatana sisi, karibu tumsikize Mungu anasema nini jioni ya leo. Somo ambalo Mungu ametupa kutembea nalo kwenye wiki hii lina kichwa kinachosema vita nyuma ya ushindi. Vita nyuma ya ushindi ni hali ambayo inampata kila mtu ambaye anapiga hatua moja kimaisha. Na tangu juzi na jana tumekuwa tukiangalia kipengele cha pili kwenye somo hili kinachozungumzia habari ya watengeneza vita. Watengeneza vita, wale ambao wanaweza kutengeneza vita nyuma ya ushindi. Kama haukuwepo wakati tunaanza somo hili, Msingi wetu ni kutoka kile kitabu cha Wafalme wa Kwanza sura yake ile ya 20 mstari wa 19 mpaka 22. Wafalme wa Kwanza sura yake ile ya 20 mstari wa 19 hadi 22. Na waraka wa kwanza wa Paulo mtume kwa Wathesalonike ile sura ya 5 na mstari wake ule wa 3. Wathesalonike wa kwanza sura ya 5 mstari ule wa 3. Maandiko yanasema, waonapo salama, amani na salama, ndipo uharibifu uwajiapo kwa ghafla, kama uchu. Kwa lile kosa alilolifanya Herode akataka kumuua Yohana, lakini kwa sababu ya Wayahudi waliomwamini sana Yohana, akaogopa, akamfunga gerezani. Bwana Yesu asifiwe sana. Haleluya. Kuna mtu anaweza kuogopa kukudhuru kwa sababu ya nafasi ulionayo kwenye jamii, kwa sababu ya nafasi ulionayo kwenye familia, akawa anatafuta sehemu ya kukubania kwenye kona, lakini kiukweli sio kwamba amekusamehe, anakushindwa tu kupata nafasi gani aweza kukumaliza. Kwa akipata nafasi anakumaliza. Tusome hii kitabu cha Injili ya Mathayo, hiyo sura ya 14 na mstari wake ule wa 3 na kuendelea. Maandiko yanasema hivi: kwa sababu Yohana alimwambia, si halali kwako kuwa naye. Naye alipotaka kumuua aliwaogopa watu, maana alimuona Yohana kuwa nabii. Hata alipofika sikukuu ya kuzaliwa kwake Herode, binti Herodia alicheza mbele ya watu, akampendeza Herode, hata akaahidi kwa kiapo ya kwamba atampa lolote atakaloliomba. Naye huku akichochewa na mamaye akasema, nipatie hapa katika kombe kichwa cha Yohana Mbatizaji. Naye mfalme akasikitika, lakini kwa ajili ya viapo vyake ya kuwa kwa ajili ya wale walioketi chakulani pamoja naye, akaamuru apewe. Akatuma mtu akamkata kichwa Yohana mle gerezani. Kichwa chake kikaletwa katika kombe, akapewa yule kijana, akakichukua kwa mamaye. Bwana Yesu asifiwe sana. Nataka tuendelee kutazama na kufikiri mambo machache kuhusu hii habari ya Yohana kukatwa kichwa baada ya Yohana kuongea ukweli. Anayesababisha Yohana akate kichwa ni yule mwanamke anaitwa Herodia, yule ambaye alikuwa ni mke wa Filipo. Lakini kwa sababu alikuwa anapata maisha mazuri kwa Herode, mume wake yupo hai, mume wake wa ndoa yupo, lakini ameshapata, mnahitaji hivi ndio kibenteni eh? Kizamani kibenteni hiki tena kweli, kizee kizee nacho ni kibenteni kweli. Bwana Yesu asifiwe. Hivi mchepuko mzee mnauhitaji? Kigubu. Mchepuko mzee unaitwaje? Kwa sababu mchepuko kidogo mnataka kibenteni, sijui ndio hivyo, mimi sielewi sawa sawa, mnajua nyinyi. Lakini mme wake wa ndoa yupo, Bwana Filipo. Lakini changamoto ya Filipo, amepigika, amepinda, hana hela, na mke wake amempata mfalme mwenye hela. Na Yohana anapambana kuhakikisha Herode anamwacha Herodia ili Herodia arudi kwa mme wake Filipo maskini. Herodia anamwona Yohana kama adui ya Paulo na Sila kwenye Matendo ya Mitume ile sura ya 16 kuanzia mstari wa 16. Tukaona namna ambavyo wale wenyeji wa mji wa Tiatira walivyowainukia kina Paulo na Sila mara baada ya Paulo na Sila kumponya yule mwanamke aliyekuwa na pepo wa uaguzi, yule binti ambaye alikuwa anatembea mitaani anaongea kama kichaa, ambaye bwana zake walipata faida nyingi kupitia yeye. Baada ya wao kumwombea, kukemea yule pepo, akamtoka yule binti. Vita haikwenda kwa yule binti tena, vita ilihamia kwa Paulo na Sila. Hata Paulo na Sila wakakamatwa, wakapelekwa gerezani, wakafungwa. Kwanza wakavuliwa nguo hadharani, sokoni, wakadhalilishwa, wakapigwa bakora kwa sababu tu wamemsaidia mtu aliyekuwa anateseka.
Lakini jana pia tuliangalia, na leo natamani tuanzie hapo kwa mtumishi wa Mungu Yohana Mbatizaji kwa kitabu cha Injili ya Mathayo ile sura ya 14 kuanzia ule mstari wa 3. Injili ya Mathayo sura ile ya 14 kuanzia ule mstari wa 3. Tuliona habari iliyotokea kwa mtumishi wa Mungu Yohana baada ya kumkemea Mfalme Herode kwa kosa la kumuoa Herodia, yule mke wa Filipo ndugu yake. Yaani Herode ameenda akamuoa Herodia, mke wa ndugu yake Filipo, akamnyang'anya mke ndugu yake kwa sababu tu yeye ni maskini, akamchukua. Na kwa sababu ya nafasi ya Herode, unajua kuna makosa akiyafanya mtu, yaani hakuna mtu wa kumkemea mpaka atokee mtu mwenye roho ya Yohana Mbatizaji ndiye anaweza kumkemea. Lakini kuna wengine wakifanyaga makosa yanakuwa makosa kweli. Kila mmoja ananyosha kidole, kila mmoja atasema, kila mmoja ataongea. Lakini kuna makosa ya wakubwa ambayo sio kila mmoja anaweza kuongea. Bwana Yesu asifiwe. Na kila mtu anaweza kuwa ananyamaza tu. Nani amvike paka kengele kwenye kikosi cha panya? Yaani nyinyi ni panya, yaani nani ataondoka? Ikitokea wewe umejitutumua, mimi naenda kumvika paka kengele. Wewe umefanya mazoezi ya marathon ya kutosha, umejipima mbio zako na umevaa diria haki kifuani, yani unaweza kukabiliana na yale makucha yake. Sasa baada ya Yohana kumuonya, kila namna ya mashambulizi ya miungu ya familia yanaanziaga kwako. Vita unayokutana nayo ni kwa sababu wewe unatumika kama mlango wa kusaidia wengine. Yaani hata wale unaowasaidia wakati mwingine na wao wanakugeuka. Hata wale ambao unawalipia ada shule, unawalipia masomo, wakitoka likizo wakienda nyumbani wanaungana na ile kamati ya uharibifu, wanaanza kukuongea vibaya. Yaani huyu ana roho mbaya kweli. Yaani ana roho mbaya kweli. Unawalipia shule, umewalipia nauli na nguo wamevaa za kwako umewagawia, lakini wanaungana vikao kukudhalilisha. Vita inainuka sababu wewe ndio msaada. Inaumia na inaumiza sana. Kuna wakati na kuna wakati mwingine kuna watu wengine wameamua kukata tamaa, sema mimi sasa ndugu ni mwisho. Kila mmoja apambana hali yake, sababu kila anaowasaidia ndio wanageuka kuwa maadui. Nakwambia hii vita inawapata kila ambao wanasimama kwa ajili ya ukombozi. Na Yesu Kristo alipita huko. Yeye alitoka mbinguni, akaacha malaika wanaomwabudu, akaacha utakatifu mbinguni, akazaliwa duniani kwa aibu, ili kwamba atukomboe sisi wenyewe. Lakini wale aliokuja kuwakomboa ndio walimgeuka. Tena hawakuwa watu wa mbali, ndugu zake, Wayahudi wenzake, Waebrania wenzake, watoto wa shangazi zake, watoto wa wajomba zake, ndio walimgeuka, wasema asulubiwe. Wanamjua na jina la utotoni. Wale aliokuja kuwatafuta ndio waliomgeuka. Yesu Kristo alipita hapo ili kutufundisha leo wale ambao tunasimama kwenye nafasi ya kusaidia wengine, ya kwamba ikiwa tumeitwa na Mungu ametupa huduma ya kuwabeba wengine, ujue hakika mateso hayakwepeki. Lakini kwa kuwa Yesu alivumilia kifo, alivumilia mateso, kifo hata mauti, alishinda mauti, siku ya tatu akafufuka, ili kuwasaidia wale ambao wanaumizwa kwa sababu ya kusaidia wengine. Yesu Kristo yupo hai ili kuwasaidia wale ambao wanapigwa mijeledi kwa makosa ya watu wengine. Yesu alipigwa sio kwa sababu yeye ana makosa, alipigwa kwa sababu ya makosa ya watu wengine. Alipigwa ili kutufundisha na yeye kuwa kama kielelezo cha mateso ya wenye haki. Na ndio akasema mateso ya mwenye haki ni mengi. Wewe kama unaombea watu, wewe kama unasaidia watu, mtu anakupigia simu usiku wa manane, nibebe kwenye maombi, mwanangu ana changamoto. Unaamka, unaacha kitanda, unashuka kwenye sakafu, unaanza kuomba. Na baada mtu anafunguliwa, unashangaa mateso yaliyokuwa kwa yule mtoto yanahamia kwa watoto wako. Unashangaa hii ngoma imetoka wapi? Kuna vita nyuma ya ushindi.
Kwa sababu kule umeshinda, vita imerudi upande kukutana na vita ya kina Herodia. Bwana Yesu asifiwe sana. Na leo hii tuko na maombi hapa ya kumsihi Bwana ajidhihirishe ndani ya gereza, kama ambavyo Mungu alijidhihirisha ndani ya gereza la Paulo na Sila baada ya wale maadui kuwakamata na kuwafunga. Waliwapiga bakola sawa, waliwavua nguo sawa, lakini kusudi lao lilikuwa ni kuwaua. Paulo na Sila wakamwomba Bwana usiku wa manane na kumwimbia nyimbo za kumsifu, na Mungu akashuka na kuwafungua na kulegeza vifungo na kuwatoa gerezani. Ninajaribu kuangalia kwa nini Yohana alikata kichwa. Inawezekana Yohana alipokuwa ndani ya gereza amefungwa na Herode hakupata muda wa kuomba, na wanafunzi wa Yohana hawakupata muda wa kumwombea Yohana. Na tazama, yawezekana hata Filipo aliyekuwa anatetewa, aliyekuwa anaongelewa, aliyekuwa anasaidiwa, na yeye hakuwa na muda wa kumwombea Yohana. Alikuwa hana muda huo. Wakati mwingine wale tunaowasaidia hawanaga hata muda wa kutuombea. Wakati akina Herodia wanaomba vichwa vyetu, wanaomba kazi zetu, wanataka tukatwe kwenye mkasi wa uteuzi, wanataka tukatwe cheo, wanataka tushushwe nafasi za kazi. Wakati huo akina Filipo huwa hawaonekani. Hata yule mwanamke aliyeponywa na Paulo na Sila, wakati Paulo na Sila wanakamatwa, yule mwanamke alikuwa hayupo, alikuwa amesha nyumbani kwao, ameshaenda kwa wazazi wake, wako wanashangilia, alikuwa kichaa amepona. Lakini wakati wao wanashangilia, Paulo na Sila wanavuliwa nguo, Paulo na Sila wanapigwa bakola. Wakati ndugu zake wanashangilia kwamba ndugu yetu amefunguliwa, Paulo na Sila wapo kwenye mateso. Ninaongea na mtu ambaye anapita kwenye wakati mgumu hata leo. Wale uliowasaidia wakaamsha vita kwenye maisha yako, wala hawakumbuki kuombea, wala hawakumbuki kuombea. Leo hii tutaomba. Haijalishi upo kwenye gereza la namna gani, wamesubiria waje wakate kichwa chako. Kabla hawajaleta upanga wa kukata kichwa chako, mkono wa Bwana ushuke na ukusaidie katika jina la Yesu. Haleluya. Kabla hawajashuka kukata cheo chako, kukata nafasi yako, mkono wa Bwana ukakuokoe katika jina la Bwana. Bwana Yesu asifiwe sana. Haleluya. Watu ambao wanakutana na vita kubwa ni watu ambao wamejitoa maisha yao kusaidia watu wengine. Kwenye maombi tunakutana watu ambao ikitokea ni familia maskini na wewe ndiye unayejitahidi kuwatoa ndugu zako, wewe ndiye mlango wa wengine kupita, wewe ndiye mlango, wewe ndiye njia uliyetangulia kuwavusha wengine. Kila neno baya linatupwa kwako, kila tusi. Bwana Yesu asifiwe. Kuna mtu aliangalia vibaya. Acha nikwambie wewe mwanaume, uko hivi. Mungu alimuumba Adamu akamuumbia Eva, akasema na tumfanyie mtu wa kufanana naye, msaidizi wa kufanana. Kama mwanaume ni mwizi, na Mungu akupe mke, huwezi kupata mke ambaye sio mwizi. Haijalishi unaibaga wapi. Kama unaibaga ofisi, wewe ni fisadi ofisini, na mke wako atakuwa ni fisadi toka nyumbani. Na shida ya mwizi wa akiibiwa huwa ni mkali sana. Bwana Yesu asifiwe. Yaani wewe unaiba za serikali, wewe ukiibiwa milioni 1 macho yanakutoka, tulia unyolewe. Maana kawaida ya mwizi anapewaga wa kufanana naye. Unakuta mtu anaomba Mungu, naomba mume wa kufanana, mume unipe mume. Mungu akikupa mume sahihi, unaomba mwanaume au mwanamke aliyeokoka wakati wewe mwenyewe hujaokoka, Mungu hawezi kukupa. Mungu anampaka mtu wa kufanana naye. Umeelewa vizuri eh? Ehe. Ndio maana kuna watu unaweza kuta na maisha ya ulevi na wana amani, wakiondoka asubuhi wanarudi kesho, mwingine anarudi usiku, atakayewahi kufika ndio anapika. Hawana shida, wana raha yani wale wamefanana. Umeelewa vizuri? Yaani atakayewahi kufika, akifika baba anawasha jiko. Akifika mama anaungurumisha, anapika, anamwachia na mwenzake. Mwenzake akija kesho asubuhi hawana ugomvi, wale wamefanana. Sikia nikwambie, Anania alimuoa Safira wa kufanana naye. Mwanaume alikuwa ni muongo na mwanamke alikuwa muongo, na ndio maana walikufa siku moja, afu walifia sehemu moja.
Sababu walikuwa wanafanana. Kwa mambo unayofanya wewe uwe na hakika na mke wako atayafanya. Bwana Yesu asifiwe sana. Asiwezekane wewe unaiba za kampuni, wewe utaibiwa za kwako nyumbani. Sasa ukiibiwa, tulia, acha kujifaragua. Bwana Yesu asifiwe. Na sio tu wewe yule wa kwako tu, na unaowazaa. Maana waongo baba yao ni shetani, ndio maana wanakuwa waongo. Na wewe ukiwa muongo, watoto wako watakuwa waongo. Hivyo hivyo uzao unaendelea kuona kwa ni kizazi cha uongo. Na ukiwa mwizi unazaa majisi namna hiyo hiyo. Okay. Acha tuendelee mbele. Anasema watu hao wabaya, mtu mwema kwao ndio mtu ni kama mbigili, ni kama miba. Yaani wewe ukiwa unatenda haki, wanakuona kama chumba chenye miba. Yaani unawachoma choma, unawachoma, yaani unawakela. Kwa hiyo akina Herodia, mtu anayezungumza ukweli kwao ni adui. Mtu anayetetea kina Filipo kwao hafai kuishi, lazima wamfyeke, lazima wamng'oe. Kwa nini? Wamezoea kutenda mabaya. Unatenda mabaya mtu wa Mungu kwa sababu unajitahidi kutenda mema katikati ya wabaya. Hakuna amani ya mtu mwema akiwa katikati ya wabaya. Nakwambia hivi, panya hawezi akajipiga sefi mbele ya kikosi cha paka. Hawezi. Yaani unawezaje kuwa na amani upo katikati ya mapaka, wewe ni panya? Eti unachezaje, utachezaje bolingo ya solo? Utachezaje mziki wewe utathubutuje? Ndio maana watu waliombeba Kristo, watu ambao wamedhamiria kufanya kazi ya Mungu, wanakutana na changamoto kubwa sana kanisani, kubwa sana mtaani. Maana hata kanisani wako mawakala wa shetani waliojiingiza kwa siri, wapo wa kutosha. Ukiwa kwenye kwaya wako mawakala wa shetani huko. Wewe ukisimama kwenye kweli, ukisimama kujitoa kwa moyo, anatuboa sana huyu, huyu ndio chawa wa mchungaji. Yaani watakuzushia, watakupa kila namna ya skendo, watakuvua nguo, kwa sababu mtu mwema katikati ya wabaya ni kama mbigili. Mwangalie mwenzako usoni, mwambie vipi nakukela eh? Eleka sana tu. Bwana Yesu asifiwe. Na nitakuchoma mpaka uitike abe. Haleluya. Mwambie nitakuchoma mpaka ukome ubishi, mpaka ukae kwenye, nitakuwa napiga kwenye mishono tu mpaka unyooke. Yaani kama unaongea ukweli, mwenyewe yamekuja show off. Wewe umedhamiria kumtafuta Mungu, yakikuona umedhamiria, hata kisha yanachafua, yanakuvua nguo. Wanaongea maneno ya kuchafua kwa sababu wewe unatenda haki. Shetani hana mpango na watu wabaya, anapambana na wanaotenda mema ili na wao watenda mabaya. Lakini kwa jina la Yesu hatubadiliki kuwafuata wabaya, bali wabaya watakufuata wewe katika jina la Yesu. Haleluya. Hatutawafuata wao, wao wanatufuata sisi. Kanisa linapopiga hatua moja, waovu wanapambana nalo sana sana. Kwa nini? Mtu mwema kwao ni kama boma lenye mbigili. Unawakela wao wakikila, yani wao kila kazi ni mchongo. Yani kila eneo lazima waweke cha juu. Yani hata kwenda kununua nini zile, hata kwenda kununua toilet paper tu mpaka waweke cha juu yani. Yeah. Yani popote pale, popote pale posho zikitoka za wafagiaji, za watu wa mazingira, wewe ukawa unazifuatilia vizuri, unasema huyu na yeye ana kihelehele. Yaani wao wanakula za kwao hazitoshi, wanataka wale na za wa chini. Ukisema wanainua vita kwako, acha wainue vita, lakini kushinda utashinda katika jina la Yesu. Haleluya. Watakapokuwa wanakusema watakuwa wanakutangaza. Watapokuwa wanadhani wanakuchafua watakuwa wanakutangaza. Bwana atakuinua popote atakapokuweka katika jina la Yesu. Haleluya. Mwenye haki atastawi kama mtende. Mwenye haki atastawi kama mtende. Maandiko yanasema atakuwa kama mwelezi wa Lebanoni. Haijalishi atapandwa wapi, Kustawi atastawi. Haijalishi mtamchafua vipi, lakini kustawi atastawi. Haleluya. Mtapanga kumkata kichwa, lakini Bwana atamuokoa. Mtapanga kuwaua, lakini Bwana atawaokoa. Na jioni ya leo, acha Bwana akuokoe mikononi mwa watesi, mikononi mwa wabaya waliopanga mabaya juu yako. Bwana akuokoe kabla hawajakukata. Bwana akuokoe katika jina la Yesu Kristo aliye hai. Haleluya. Hebu sema, Bwana niokoe kabla sijakatwa. Bwana niokoe, Bwana niokoe. Acha nikwambie mtu wa Mungu, Paulo na Sila kinachowaokoa, wameinuka watesi. Kale kabinti kameenda kula bites kule nyumbani na kitimoto, kameenda kusherehekea ushindi, hakuna anayemwombea, wao wenyewe wakaamua kujiombea. Ili akina Filipo wakuombee. We Yohana, wewe usisubiri kina Filipo wakuombee. Kuna wakati kina Filipo wao huwa wanakwenda kushangilia ushindi. Jifunze kujiombea mwenyewe, hata kama upo kwenye changamoto, hata kama upo gerezani, jifunze kumwimbia Bwana nyimbo za sifa. Jifunze kumuita Bwana kwenye hilo gereza lako. Ninampenda sana Yona. Wakati wale watu wa Tarshishi wamemtupa ndani ya maji, wamemwambia toka kwetu, wamemtupa kwenye maji. Safari yao inaendelea. Yona alipoenda kwenye tumbo la samaki, hata mke wake Yona alikuwa hajui Yona yuko wapi, hana wa kumwombea. Biblia inasema ndipo Yona akamuomba Mungu ndani ya tumbo la samaki. Ni ajabu sana, unamkuta mtu amekaa kwenye tumbo la samaki afu amerelax yani. Unapumzikaje ndani ya tumbo la samaki kwa mfano? Utakatwa kichwa. Muulize Yohana, aliingia gerezani akalala, alikuja kuamka hana kichwa. Watumishi wake, wanafunzi wake walienda kuzika kiwiliwili, walizika mwili ambao hauna kichwa. Kile kichwa sijui kilienda na yule mama na mtoto wake, sijui walikipiga supu, sijui walikipiga mshikaki, wanajua wenyewe, walijua walichokifanya, lakini wakaenda kuzika mwili wake. Omba hata kama upo gerezani, katikati ya vita muite Bwana, katikati ya mateso muite Bwana. Na leo hii tutamuita Bwana, yeye mwenye kusikia na atasikia maombi yetu katika jina la Yesu. Haleluya, haleluya. Uliahidi wewe Bwana huniachi. Waimbaji tafadhali. Hata mwisho wa dahari ulisema. Lakini asante kwa sababu Mungu ameahidi ya kwamba hatatuacha, atatupigania na tutashinda zaidi ya kushinda katika yeye aliyetupenda. Haleluya. Bwana Yesu asifiwe sana. Sasa kuna watu ambao wana roho ya vita kwa kila anayesaidia mtu. Yaani ikitokea wewe umeingilia maslahi yao, wamepata hasara, kile walichokitegemea kukipata hawajakipata, uwe na uhakika vita kuja kwako. Wapo watu wa namna hiyo. Hawa ni watu waovu, hawakosekanagi kwenye jamii. Mtumishi wa Mungu Nabii Mika amewasema hawa kwenye kitabu cha Mika sura ya 7. Sura ya 7 mstari wa 4. Mika anasema hivi. Kwenye kitabu cha Mika, Nabii Mika amewazungumza hivi. Tunaenda kuomba sasa hivi, mtu wa Mungu. Tunakwenda kuomba sasa hivi hapa. Tutamuita tu Bwana mahali tulipo, na ni imani yangu ya kwamba Mungu atatusikia na atatuokoa na mkono wa mwindaji katika jina la Yesu. Kitabu cha Mika sura ya 7, angalia mstari wa 4. Biblia inasema hivi. Biblia inasema hivi, Mika 7 mstari wa 4. Anasema mtu aliye mwema miongoni mwao ni kama mbigili. Mtu aliye mwenye adili miongoni mwao ni mbaya kuliko boma la michongoma. Siku hiyo, hiyo siku ya walinzi wako, yani siku ya kujiliwa kwako inafika sasa, na kutatokea kufadhaika kwao, na kutatokea kufadhaika kwao. Hebu sema, na kutatokea kufadhaika kwao. Rudia kwa sauti kubwa. Anasema hawa watu, mtu mwema kwao ni mtu mbaya sana. Yaani mtu anayeonekana kutenda haki. Haujai kuona kuna mtu yuko ofisini Ambaye haruhusu maganji yapigwe, yani ambaye anapambana rushwa, anazuia watu anazuia michongo michongo. Yani yule mtu anapigwa vita kuliko kawaida. Kwa nini? Anazuia maslahi ya watu. Kuna watu ambao hawatoshekagi na mishahara yao, hata alipwe milioni 8 hazimtoshi, milioni 20 mpaka tu aibe. Bwana Yesu asifiwe. Na kama huko hapa wewe mzazi ni mwizi, sikia nikwambie, nyoka hajawahi kuzaa sungura. Mungu uliye mwaminifu siku zote, mimi ninaiweka imani yangu kwako. Uliahidi, uliahidi wewe Bwana, huniachi hadi mwisho wa dahari, ulisema huniachi. Wewe ni Mungu mwaminifu siku zote, mimi ninaiweka imani yangu kwako Bwana, nipitapo kwenye huniachi. Unalijua jina langu ewe Bwana, huniachi. Wewe ni Mungu uliye mwaminifu
siku zote, mimi ninaiweka
imani yangu
kwako Bwana.
Uliahidi,
Uliahidi wewe Bwana huniachi
hadi mwisho wa dahari, ulisema
huniachi.
Wewe
Wewe ni Mungu uliye mwaminifu siku zote, mimi ninaiweka imani yangu kwako.
Inua mikono yako juu. Tufani
Napo vuma sana moyoni mwangu, uona kujificha mkononi Baba unificha, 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 adui atanipata, unificha, unificha mkononi mwake.
Pengine
Pengine kuna